Subscribe Mwananchi Digital.
Wazazi wenye watoto walemavu wilayani Kilindi mkoani Tanga wameiomba serikali na wadau kujenga hospitali maalum ya mazoezi kwa ajili ya watoto wao, kwani hawana uwezo wa kwenda kwenye hospitali kubwa ambazo zinatoa mazoezi kwa watu wenye ulemavu. Wakizungumza kwenye hafla ya kukabidhiwa viti mwendo 21 kwa ajili ya watoto wao vilivyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya CCBRT, wananchi hao wamesema wilaya ya Kilindi hakuna shule wala hospitali maalum ya walemavu, hali ambayo inasababisha kukosa elimu na huduma bora kwa watoto.
Mazingira ya chooni kwa shule hizi za kwetu za msingi sio mazuri, kwa sababu unakuta vyoo vichafu sana. Sasa kwa mtoto mlemavu kama hivi sio vizuri, kwa sababu utakuta mwingine hawezi kutembea, inabidi yani kule kushika kwamba kitu hichi nishike hawezi. Sasa inabidi ajisaidie pengine kwa kusimama mwenyewe chini anajiburuza. Sasa inakuwa sio vizuri.
Kwenye masuala ya mazoezi nimefuatilia, gharama ni kubwa zaidi, ila uwezo niliokuwa sina, ndio maana mpaka hadi muda huu nimekaa sina uwezo wa kwenda mahala pengine palipokuwa panastahiki nipate mazoezi mwanangu. Na World Vision tunaomba pia tujengee na hospitali ambayo ya kutoa mazoezi kama uwezo huo unawezekana.
Akikabidhi viti mwendo hivyo, meneja wa World Vision kanda ya Mashariki Pudensiana Rwezaula amesema hali bado ni mbaya, kwani watoto wenye ulemavu ni wengi, ila wazazi wanawaficha, hivyo wameamua kununua viti hivyo kwa gharama ya shilingi milioni 12,600,000 ili kuleta hamasa kwa wazazi.
Wako watoto wengi sana ambao wana uhitaji. Kwa hiyo wadau wengine wote wa maendeleo tunaomba pia na wao waweze kusaidia. Uhitaji bado ni mkubwa. Kwa hiyo kama kuna wadau wa maendeleo ambao pia na wenyewe wanaweza wakasaidia, basi tunawakaribisha waweze kutusaidia. Tunaamini kwamba msaada huu utawasaidia na pia utawawezesha katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo watoto walikuwa wakizipata, lakini pia na wazazi kutokana na ulemavu ambao watoto wako nao.
Mratibu wa huduma za utoaji viti mwendo kutoka CCBRT tawi la Moshi, Neofita Lukiringi, ametoa onyo kwenye tabia za kununua baiskeli hizo bila vipimo maalum kuwa ni hatari, kwani vinaweza kuongeza mtoto ulemavu badala ya kumsaidia kwa sababu havikutumika vipimo maalum.
Ni kwamba kununua kiti tu na kumpa mlemavu bila, mtu mwenye ulemavu bila kukipima humsaidii, unamuongezea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama una funds ambazo unataka kuwanunulia watu wenye ulemavu viti mwendo, ninakushauri tu uwasiliane na wataalamu. Kwa mfano kama shirika la CCBRT wanaweza wakaja kwa kuwachekia wale wahitaji na kuangalia kama hivyo vitu ulivyovinunua vinawafaa kweli kwa maisha yao, ili usiwaongezee matatizo.
Baadhi ya watoto walemavu wamelishukuru shirika la World Vision Tanzania na CCBRT kwa kuwasaidia viti hivyo ambavyo vitawasaidia kwenda shule pamoja na shule nyingine za nyumbani.
Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.